Wakati wote unapopata fursa ya kwenda kwenye usahili wa kazi, yani interview, kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana kuyazingatia, kwa sababu usipoyazingatia anaweza akaathiri sio tu kupata kwako kazi, lakini unaweza ukapata kazi, lakini hata negotiation ya mshahara na thamani ambayo kampuni au taasisi inakupa ikatofautiana kulingana na mambo haya ambayo utakuwa umeyafanya au umeacha kuyafanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyazingatia ili unapoenda kwenye interview, kwa sababu issue sio tu kile unachokisema, issue pia ni namna unavyobehave, namna tabia zako zinavyoonekana, mwenendo wako unavyosomwa. Hivyo vyote vina count kwenye kukufanya uonekane ni wa thamani au sio wa thamani. Cha kwanza kabisa ni kwamba epuka kwenda kwa kuchelewa. Ni wachache wanaenda kwenye interview wakiwa wamechelewa, lakini nafahamu hilo. Lakini wapo watu ambao wamechelewa mara nyingi tu, sio mara moja, na waone kama ni shida. Na kuchelewa hapa namaanisha kwamba sio tule muda kamili, lakini pia kuwa na muda kidogo kabla ya interview. Hii ni hatari kwa sababu unapochelewa kuna vitu ambavyo vitatokea. Cha kwanza utaanza kupanic. Utaanza kupanic kabisa kwamba unapochelewa na kwamba unaanza kujiona ni failure ndani kwa ndani. Lakini cha pili ni message unawatumia waajiri wako. Fikiria bado hujaajiriwa, unachelewa. Vipi tukikuajiri? Kwa sababu siku zote muda huwa unawakilisha thamani ya mtu kwenye vitu anavyovifanya. Ndio maana watu wasiojali muda huwa wanaonekana ni watu wasio serious na maisha yao. Kwa hiyo wakati tunapochelewa inakusababisha watu waanze kupata picha kwamba huyu mtu hayuko serious kwenye maisha yake. Kwa hiyo fanya unachofanya. Hili ni kosa ambalo hutakiwi kulifanya kwenye interview. Ni kosa ambalo hutakiwi kuliepuka kabisa, kwa sababu litakuletea stress wewe mwenyewe na matatizo, lakini pia lita display kitu kibaya kwa wale ambao wanataka kuajiri. Jambo la pili, epuka kumsema vibaya bosi wako aliyepita au kampuni iliyopita. Watu wengi sana wanaulizaga hili swali kwamba kwa nini uliacha kule ulikotoka? Mara nyingi huwa unakuta wengi wanaanza kusema, unajua si bosi wangu alikuwa hivi, unajua si ile kampuni ilikuwa hivi. Ukianza tu kusema hivyo umejishushia heshima, kwa sababu tafsiri yake ni kwamba siku utakapoondoka kwenye hiyo kampuni unaotaka kuingia wakati huo utaenda kuzungumza pia the same. Epuka kabisa hilo jambo. Tafuta sababu nyingine au ya msingi ambayo utaiweka katika namna iliyo bora zaidi kuweza kuiwasilisha. Natambua kwamba inawezekana kwamba bosi alikuwa na tatizo, natambua kwamba inawezekana mazingira yakawa mazuri, lakini tafuta namna nzuri ya kiprofessional ya kuzungumza hilo jambo ambayo haitakuweka hatarini na kuona kwamba huyu kumbe anawasema vibaya watu ambao anaachana nao. Ni kama wale watu ambao kila akiachana na mtu kwenye mahusiano anaanza kumtangaza vibaya. Ushakutana na watu wa namna hiyo, anamtangaza vibaya. Yaani anasahau mazuri yake yote, anasema vibaya. Hauwezi kupata kazi mpya kwa sababu umesema vibaya kazi iliyopita. No, no, no. Unapata kazi mpya kwa sababu umeonyesha una uwezo na unaweza kuongeza thamani. Jambo la tatu ni kwamba don't be desperate. Don't show that you are desperate. Usionyeshe kwamba wewe ni mtu ambaye unakaribia kufa ukikosa hiyo kazi. Ukionyesha hivyo maana yake unajipunguzia nguvu ya negotiation. Unapunguza negotiation power. Kuna watu wakienda kwenye interview unakuta ndio hivyo, yani anataka kuonyesha kwamba yuko desperate, kwamba bila hiyo kazi atakufa siku yote. Asipoipata hiyo basi maisha yake yamepotea. No, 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 no. Ukifanya hivyo unajihatarisha. Ukifanya hivyo maana yake mshahara utapata mdogo, lakini utachukuliwa, hata kama watakuchukua kama msaada. Yaani ni kwamba kama vile unaenda kwenye kituo cha kulelewa watoto yatima, kwa maneno mengine. Yaani kama vile unatafuta msaada ambao kwa uhakika ni kwamba sicho unachokitafuta. Wewe unatafuta kwenda kuongeza thamani. Kwa usionyeshe unajua mimi ndo mtoto wa kwanza, sijui wazazi wangu washafariki, mimi ndo nalea watoto. Unajua mimi nimekaa miaka 3 sina kazi, nikikosa hii kazi. Usionyeshe desperation. Ukionyesha desperation ya namna hiyo, itakusababisha utumiwe vibaya na itasababisha usithaminiwe. Don't show desperation, show your passion for the job. Onyesha kwamba unahitaji, unaipenda hiyo kazi. Usionyeshe kwamba una shida sana ndio maana unaitaka hiyo kazi, hata kama hizo shida unazo. Jambo la nne na la mwisho ni kwamba epuka matumizi ya simu yaliyopitiliza. Siku hizi ni ajabu sana, interview waga inaanza hata kabla hujaitwa kwenye chumba cha interview. Watu wanaangalia hata unapokuwa kwenye ile waiting room. Kuna interview moja niliona sehemu, mtu alifika pale, wamekaa kwenye waiting room, wamekaa wanachezea simu. Kumbe kuna kamera ambazo zinavuta mpaka ile screen ya simu. Kwa wakawa wanaangalia yule mtu anaangalia nini. Sasa unajua vijana tena mambo alikuwa anaangalia. Kwa hiyo wakawa wanaangalia. Kwa hiyo baadaye wakamuuliza unatumiaje social media yako? Akaanza kudanganya. Unajua mimi, akamwambia kwa hiyo kwa mfano leo ulivyoamka social media imekusaidia vipi kwenye kujenga ujuzi wako? Akaanza kudanganya. Wakamwambia okay, tuliona umeangalia account hii hii na hii na hii. Jamaa akaanza kushangaa umeangalia saa ngapi? So uwe makini unapotumia simu yako. Na sio tu social media, hata unapokuwa unaongea unakuta mtu amefika na subiri interview. Anaanza kuongea. Sawa sawa, yale mascraper nitakuja nitachukua sio. Wewe unaenda kufanya interview kwenye kiwanda cha magari. Alafu ukifika pale unaanza kuongea simu.
Yale mascraper bwana, naomba, nahitaji mengi zaidi, umepata mapya mapya. Sasa watu wanaanza kujiuliza, huyu jamaa anataka tumwajiri kwenye kiwanda cha magari, alafu anaanza kuongea na masimu ya scrap. Kuna video yangu moja nimeelezea zile kanuni 8 za kuongea na simu. Kwa hiyo watu wengi wamepoteza hata kazi kwa sababu ya kuongea vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo jaribu kuangalia vitu gani unaviongea pia. Wakati mwingine sio issue tu kuongea na simu, wakati mwingine ni content ya vitu ambavyo unaongea nayo. Mtu unasubiri interview unaanza kuongea mambo ya majeneza. Bwana, nataka nifaulishe majeneza matatu. Sio unaanza kuongeongea simu ambazo zinakuwa ni za ajabu ajabu. Unajua kuna vitu mtu akiviongea mpaka unaanza kuogopa ogopa. Kwa hiyo unakuta mtu unakuta yuko kwenye interview anaongelea vitu ambavyo mwajiri anaanza hata kutishika. Anajiuliza huyu jamaa ni mtaalamu wa jambo gani? Simu ya kwanza amepokea kuhusiana na mambo ya mochwari. Simu ya pili anaongea mascraper. Simu ya tatu anakuja kuongea mambo ya dawa. Unakuta dawa za kienyeji, sio mizizi, sio imefanya nini. Sasa mtu anauliza, huyu jamaa tunamwajiri kwa ajili ya kazi gani? Mtu anaanza kuogopa, anaanza kusema usikuje kukuta huyu jamaa ni mganga wa kienyeji, anakuja hapa kutuchunguza alafu aturoge. Unaona? Kwa hiyo unajaribu kuangalia vitu ambavyo unaongea. Ni muhimu sana matumizi yako ya simu unapokuwa unaenda kwenye interview. Kwa hiyo usipofanya hivyo unaweza ukajikuta unakosa kazi. Unaweza kusema interview niliongea vizuri nani, lakini yale mambo unayofanya kabla pale kwenye waiting room huwa yanamata sana katika mazungumzo unayofanya. Na wakati mwingine sio mambo negative, wakati mwingine ni positive. Unakuta mtu anajitamba sana. Yaani unakuta amepokea simu pale, anaanza kujiongelesha. Mtu ameenda kutafuta kazi, lakini anajifanya ana hela kweli kweli. Unakuta anaongea, hey, sawa sawa, zile milioni ngapi? 6, hapana hapana. Sio yake milioni 6. Unajua mimi niko busy sana. Sio unavyoongea unataka kumuonyesha nani? Be humble, be sober and be focused. Jaribu kujiweka uwe mnyenyekevu, jaribu kutuliza akili yako, fanya kile ambacho kimekupeleka pale. Haya ni makosa ambayo watu wengi sana wanayafanya kwenye interview mbalimbali. Sijajua kama wewe umeshakutana na yoyote kati ya haya. Tafadhali niandike hapo chini kwenye comment na mimi nitafurahi sana kusikia zaidi kutoka kwako pia. Ni makosa gani mengine ambayo unafikiri watu wanayafanya wanapokuwa kwenye usaili wa kazi? See you at the top.